TV.
Kitenge Zuberi.
Kitenge TV. Zuberi.
Zuberi.
Alua alua jamani, alua jamani.
Zuberi kwa wapi? Ah, mchukulie, mchukulie. Nani? Bona TV.
Bona TV, Bona TV.
Ah, chukua tende yako na wewe. Nani? Maximum TV.
Maximum, maximum.
Kuwa. BM TV. Chukua tende yako.
BM, BM.
Mpenja kwa Mpenja TV.
Mpenja TV, Mpenja.
Mpenja TV hayupo.
Zawadi jamani, zawadi jamani.
Wewe ndio umechelewa kuja mwanangu. Ungekuja toka mwanzo ungeniambia sio kunilaumu,
Yuko wapi?
Wako wapi Mpenja?
ungeniambia.
Ah, chukua tende kwanza. Achana na masuala ya maiki, chukua tende kwanza.
Ungeniambia sio unajua nimesimamaje hapo?
Maiki zipo.
Unajua nimesimamaje hapo?
Shutikali.
Shutkari, shutkari. Mbona uko nyuma nyuma eh?
Chukua tende zao kaka. Nani mwingine? J5 TV.
J5.
Chukua tende zako. Nani mwingine? Mkule TV.
Mkule, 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 mkule.
Mkule TV. Yuko wapi? Mbona kanyuma nyuma kaka? Tende zinatoka Warabuni hizi shehe. Sio tende za mchongo.
Kuna Ayoma hapa.
Ayoma TV.
Ayoma hapa.
Chukua TV. Nani mwingine umwacha?
Nyundo.
Nani wewe?
Azam, Azam, Azam.
Star TV wapo hapa.
Nigas TV.
Kuna Nyundo.
Ah, chukua. Azam TV wako wapi?
Azam TV, Azam TV.
Azam TV. Azam TV tunawajua. We Nyundo, Nyundo tende bado. Chukua tende. Chukua tende.
Kuna Star TV pale.
Hizi tende zimetoka kwenye ardhi ya Mwarabu. Unaelewa? Tamu, tamu.
Zimeokoka.
Onja kidogo, onja kidogo mwananchi.
Tupo hapa tunaona.
Waandishi mshamalizika? Bado.
Tuonjeshe.
Chukua tende jamani.
Tuonjeshe. Hali.
Ali, ali tende kidogo ali. Da.
Ah, chukua na wewe kidogo.
Itakuwa vibaya sana.
Ah, taratibu.
Itakuwa vibaya sana.
Taratibu.
Itakuwa vibaya sana, itakuwa vibaya sana.
Wewe mwananchi unaonja. Nataka ndugu zangu waandishi wote.
Wapate.
Isike, njoo chukue tende.
Mwananchi.
Na zingine zipo kwenye gari.
Njoo chukue tende.
Sukumwa sasa
Hii ni zawadi ya Young Africans kwa waandishi wote. Ah, shika. We nani? Soka Train nani? Maximum. Ah, chukua. Nani bado? Tayari wote. We nani?
Wengine watapata baadaye.
Waandishi nani hajapata?
Baadaye
Tuendelee na interview Ally Kamwe.
Tuanze kuongea.
kwa ambao mmekula hii tende. Hii tende imetoka Tunis. Tunisia. Hii tende ni kwa hisani ya
Baada ya mchezo pale tulishuhudia uwanjani kuna purukushani zilitokea. Nyinyi kama klabu ya Yanga mnachukua hatua gani baada ya tukio lile kufanyika?
Kwanza niwaambie kitu ndugu zangu. Tumekwenda Tunisia, mazingira yalikuwa magumu sana. Mazingira yalikuwa magumu kwa sababu miezi miwili iliyopita palitokea machafuko na mashabiki wawili wa klabu Africain wakafariki. Kwa hiyo mashabiki wa klabu Africain wanaamini wenzao walifariki kwa sababu ya vurugu iliyoanzishwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Na hao mashabiki waliofariki kaka, sio mashabiki wa kawaida, ni wale cheerleaders kabisa, wale mashabiki wenye nguvu. Kwa hiyo siku mbili sisi tunafika pale, ndio hukumu ikawa imetoka. Serikali ikawafunga wale mashabiki, wale askari wawili waliohusika na ile tukio miaka 2 jela. Kwa hiyo mashabiki wa klabu Africain ile tukio ni kama hawakuwa wamelielewa. Kwa hiyo walikuja uwanjani wakiwa na assignment kubwa mbili. Kwanza kudili na Yanga, pili kudili na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo hali haikuwa rafiki hata kidogo. Pressure ilikuwa kubwa sana. Nafikiri idadi ya mashabiki ambao walikuja haiwezi ikazidi 8,000. Lakini wanajeshi waliokuwa uwanjani walikuwa wengi kuliko mashabiki. Kwa maana yake ni kwamba tumecheza mechi katika mazingira magumu sana. Majukwani, kwenye pitch, hali ilikuwa ngumu sana. Lakini kwa sababu tuna wachezaji ambao wana experience na waliandaliwa vizuri kisaikolojia, wakaweza kupambana na hiyo hali na kuweza timu kupata matokeo. Kwa hiyo huu ushindi ambao tunaosherehekea leo haukuwa rahisi ndani na nje ya kiwanja.
Ni hatua gani sasa mnazichukua baada ya zile fujo kufanyiwa?
Of course hiyo ni issue ambayo ipo chini ya ofisi ya mtendaji mkuu. Kwa hiyo sisi tunadili sasa hivi na kurudi nyumbani, tumerudi salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunakwenda kwenye mchezo unaofuatia wa ligi, lakini lazima ofisi ya mtendaji mkuu itafanya jitihada za kuwasiliana na CAF kwa ajili ya kupata taarifa zaidi ya kilichotokea pale na nini tutegemee kwenye hatua ya makundi.
Sawa. Ali mmepangwa kuelekea mmefanikiwa kufika group stage.
Msafara unaniacha kaka.
Mmefanikiwa kufika group stage ya kombe la shirikisho Afrika.
Swala la mwisho hili.
Mipango ikoje kuhakikisha mnawakata kiu mashabiki wenu na performance na nzuri huko?
Young Africans ina wachezaji bora. Wakati nikilisema hili wengi mlikuwa kama mnanibeza.
Sisi tuna wachezaji bora ambao wanaweza kucheza dhidi ya timu yoyote ile Afrika. Sasa kwenye hii hatua ya makundi, sisi focus yetu sio kumaliza nafasi ya pili. Tunataka tuliongoze hilo kundi la shirikisho na ikiwezekana mwaka huu sisi tucheze nusu finali. Tuna huo uwezo. Hebu nikumbusheni nyie timu ya Tanzania ambayo ilishinda Uarabuni ndani ya dakika 90, timu ipi hiyo?
Dar es Salaam.
Wajibu hao waandishi, timu gani?
Dar es Salaam Young Africans.
Sasa mkiwa mnaiandika Yanga, iandikeni kwa heshima. Ndio timu pekee Tanzania ambayo inaweza ikaenda Uarabuni na ikashinda mechi dakika 90. Hamna timu nyingine za kufanya hivyo. Kwa kirefu hicho.
Kipindi mnaondoka Dar es Salaam kuelekea Tunis, wengi walikuwa wanawabeza, mlikuwa mmewakatia tamaa kwamba hakuna mnachoenda kufanya, mnaenda kukamilisha ratiba.